Hello, habari. Karibu kwenye seti ya Fumbuo. Tupo tunapambana. Fumbuo ni filamu moja inayotengenezwa kwa juhudi za hali ya juu, na kila mmoja, nashukuru kwamba kila mmoja kati ya walioshiriki anaonyesha juhudi zake binafsi kuhakikisha tunakuja na kitu kizuri. Mimi binafsi katika nafasi ya PM kama production manager ninajikuta nina, sijui niite dhima au jukumu la kuhakikisha kwamba project hii inakwenda mbele na inafika pale ambapo tunalenga kuifikisha. Nashukuru kwamba katika kipindi tulichopo tumejikuta tunaweza kuonyeshewa kidole kwamba wale ni mfano wa mabadiliko ya filamu kutoka katika wakati ambao filamu zilikuwa zinashutiwa kwenye makochi tu nyumbani hivi kidogo ndani ya gari inaendeshwa. Sasa kama mnavyoona tuko porini, tuna mkusanyiko wa vitu vingi vinavyoleta hadithi ambayo tunataka kuzihadithia. Kuna mavazi ya kipekee, kuna maeneo ya kutengeneza filamu ya kipekee, mandhari zinafanywa kazi kwa kiwango kikubwa, kuna uchezaji wa mapigano, uchezaji wa kuhadithia na kadhalika, kuna huzuni zile drama, kuna hadithi nzito ndani yake. Tukijadili ukatili, unakuwa ni ukatili ambao mtu mwingine aliyekaa akiutizama anaweza kuhisi kwamba yule hivi sasa amefanywa kitendo kilichonigusa kwenye roho. Tukijadili faraja, wale talent wetu, wale waandishi, wale nani wanajaribu kuonyesha ile maana ya faraja. Nashukuru tumevuka kutoka katika ngazi ambayo tulikuwepo mwanzo, tunashukuru tumefika katika ngazi ambayo tuko sasa. Najua sio pakubwa, sio mwisho, lakini hii inaainisha kwamba miaka 10 iliyopita soko letu halikuwa likipokea kile ambacho sisi tunalipelekea hivi sasa, lilikuwa linapokea kitu kilicho tofauti. Kama mmoja kati ya watu ambao wanashiriki kwenye kutengeneza kitu tofauti, moja kati ya changamoto ambazo zimo ndani yake ni watu kujitambua. Mimi kama PM, ukiachia tu kuwa unaona kikoba kipo kwa pani muda wote, kwamba mtu akitaka kijiko, PM tunataka kijiko, inabidi utoke sasa ukawaambia okay, tunakipataje kijiko? Ukiachia hivyo, lakini pia wale watu wanajua ni jinsi gani ya kuzitumia nyenzo ambazo zinapatikana, ziko available kwenye industry. Kwa mfano, zamani mtu atakipewa milioni 90 aende akatengeneze filamu, baada ya kutengeneza angalau ya milioni 75, milioni 15 ikawa faida, yeye atatengeneza ya milioni 30 na milioni 60 ataitafuna. Ni watu kujitambua. Zamani ilikuwa kila actor anataka awe director, anataka awe producer, anataka awe kila kitu. Zamani ilikuwa mtu mmoja anataka afanye kila kazi peke yake, na sio tu kwa sababu hana uwezo, lakini anahisi kwamba kwa nini niwe cameraman alafu nisiwe makeup artist, nisiwe location manager, nisiwe choreographer, nisiwe editor, nisiwe na writer na vitu vingine. Wigo wa filamu umepanuka hivi sasa. Watu kadhaa wamekuwa wanazishika nafasi zao vizuri na wametulia, wanajaribu kuzimaster nafasi zao hizo tu basi. For example, katika set yetu sisi kwa sasa tuna mtu mmoja anaitwa Ochu Kiota. Ochu amefanya 100% ya costume katika project ya Fumbuo, na amejikita humo. Amejikita humo na amefanya kwa kiwango cha juu kabisa cha ubora, kiwango kizuri sana, kwa sababu ameweka muda wake mwingi sana, amewekeza ndani ya masuala ya costumes. Rashid amefanya site wise, ametengeneza locations vizuri na kila kitu, na ameweza kufanya hivyo kwa sababu amejikita humo, amejikita na amehakikisha kwamba yeye analishughulikia suala hilo kwa nguvu zake zote na sio kutaka kufanya kila kitu. Hiyo inasaidia mtu kama mimi ninapoamua kuwa ni production manager, ninabaki tu kwa production manager, sishiki camera, sishiki slate, sishiki kitu chochote. Umeona, ninabaki kuwa production manager. Kwa hiyo wigo unakuwa mpana, utendaji unazidi kuwa mzuri zaidi, tumeweza kujitambua na tunafanya kazi vizuri. Sisi tungependa, hatulazimishi, hatushurutizi, sio lazima, lakini tungependa tutambuliwe kama sehemu ya wanaoleta mabadiliko au walioleta mabadiliko ndani ya film industry, na sio juu yetu kusema tutambueni, bali watu wanaotizama filamu au kazi tunazozitengeneza ndio watu ambao wanaweza kujua nafasi yetu ndani ya industry. Hivyo basi mimi ningewashauri waiangalie Fumbuo. Sisi tutakuwa ni wenye kusubiri kupatiwa Watu judge kwa kile ambacho tumekitengeneza. Waiangalie Fumbuo katika Mnet kwenye channel ya 141. Inakuja hivi karibuni katika Maisha Magic Movies namba 141, na tunategemea baada ya kutuona wataweza kutuambia nafasi yetu ni ipi ndani ya industry kwa fikra zao. Sisi tumejitahidi na tunataka tuwape walaji wetu kile ambacho kitawafanya wafurahie. Tunataka kuleta kilicho tofauti sana. Well, Fumbuo coming soon on DSTV Maisha Magic Movies channel 141.